Ni mchezaji yupi raia wa Wales ambaye alicheza mechi nyingi zaidi 963, 963 katika historia ya klabu hiyo?
Ryan Giggs.
Correct. Swali la 18, nitajie jina la awali la Manchester United kabla ya kubadilishwa mwaka wa 1902, 1902.
Hiyo. Hiyo.
Okay, Newton Heath LYR Football Club. Ngumu sana kweli.
Chelsea 1, Arsenal 1.
Ehe, draw.
Draw.
Mbona?
Mara nyingi Chelsea na Arsenal wakicheza, chances za kupata draw ziko juu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa sababu ya ile wako very compact.
Ehe. Ehe.
Na huwa pia wanacheza mpira ya wako na uhasama fulani pia.
Ehe. Ehe.
So mechi yao inakuwa ngumu.
Ndio. Ahlan wa sahlan, mtazamaji wangu, hujambo na karibu ndani ya mpango mzima wa EPL Mtaani. Mimi ni kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, na leo merikebu ya Chemsha Bongo Live inazama ndani ya uga wa Old Trafford kukuletea au kupima mashabiki wa klabu ya Manchester United ufahamu kuhusiana na klabu yao kama kawa kama ibada. Leo tumekuandalia maswali 20 kuhusiana na klabu ya Manchester United kutoka mwaka wa 1902 hadi sasa mwaka wa 2026 chini ya ukufunzi mpya wa kocha Michael Carrick. Leo tunaye shabiki wa Manchester United. Mambo vipi bro?
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Mohamed Kazungu.
Kazungu. Yeah. Uko tayari tuingie kwenye Chemsha Bongo Live?
Niko tayari kabisa.
Safi. Swali la kwanza. Nickname au jina la utani la Manchester United ni gani?
Red Devils,
Correct. Uwanja wa nyumbani wa Manchester United unaitwaje?
Old Trafford,
Correct. Ni kocha yupi aliyedumu kwa muda mrefu zaidi na kupata mafanikio makubwa zaidi katika historia ya klabu ya Manchester United?
Sir Alex Ferguson,
Correct. Rangi kuu ya jezi la nyumbani la Manchester United ni ipi?
nyekundu
Na?
na suruali nyeupe.
Correct. Ni tukio gani la kusikitisha la ndege lililotokea mwaka wa 1958, 1958 na kusababisha vifo vya wachezaji wanane wa United?
Munich Air Disaster,
Correct. Nembo au logo ya Manchester United ina picha ya kitu gani katikati?
Dragon, yeah.
Ehe. Na hii nyingine?
Iko na ile inaitwaje ile uma ile.
Ehe. Okay, correct, correct kabisa. Ni mchezaji yupi raia wa Ureno aliyevaa jezi nambari 7 na kushinda tuzo la Ballon d'Or ya kwanza kabisa akiwa United mwaka wa 2008?
Cristiano Ronaldo.
Correct. Jina la utani la uwanja wa Old Trafford ni gani?
Jina la utani
Yes, kando na Old Trafford.
Theatre of Dreams,
Correct. Correct. Manchester United ilishinda mataji matatu makubwa, the treble, mwaka upi?
1999,
Correct. Manchester United walishinda UEFA Champions League mara ya mwisho mwaka gani?
2008,
Correct. Ni golikipa yupi raia wa Spain, Uhispania, aliyekuwa tegemeo kubwa kati ya mwaka 2011 hadi 2023, 2011 to 2023?
David De Gea,
Correct. Ni mchezaji yupi maarufu aliyevaa jezi nambari 7 kabla ya Cristiano Ronaldo?
David Beckham.
David ama mwingine maarufu?
Beckham. Kulikuwa na Eric Cantona.
Correct. Swali la 13, Manchester United walitwaa ubingwa wao wa 20 wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza mwaka upi?
Ilikuwa ni 2000, 2011. 2011, nadhani 2011 kama sijakosea.
Wacha tutaangalia hiyo, wacha tutaangalia hiyo. Haya, ni mchezaji yupi wa zamani wa Manchester United ambaye alikuwa maarufu kwa jina la The King na alipenda kusimamisha kola ya jezi lake?
Andy Cole, Dwight Yorke,
Alikuwa umemtaja hapo.
Eric Cantona.
Correct. Ni kocha yupi aliongoza United kushinda Europa League mwaka wa 2017?
Europa League 2017.
Yes. Yes.
Jose Mourinho.
Correct. Correct. Je, Manchester United imewahi kushinda mataji mangapi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza, EPL kwa ujumla?
20 20.
Correct. Ni mchezaji yupi raia wa Wales ambaye alicheza mechi nyingi zaidi 963, 963 katika historia ya klabu hiyo?
Ryan Giggs.
Correct. Swali la 18, nitajie jina la awali la Manchester United kabla ya kubadilishwa mwaka wa 1902, 1902.
Hiyo. Hiyo.
Okay, Newton Heath LYR Football Club. Ngumu sana kweli. Swali la 19, mkurugenzi wa michezo au sporting director wa klabu ya Manchester United kwa sasa anajulikana kama nani?
Sporting director ni Omar Matog.
Yes.
Sporting director huyo nimesahau.
Jason Malcolm Wilcox. Swali la mwisho na la 20, Manchester United inamilikiwa kwa kiasi kikubwa na bilionea yupi raia wa Uingereza kupitia kampuni ya INEOS msimu huu wa 2025 2026?
Naitwa Sir Jim Ratcliffe.
Correct. Naam, huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya Manchester United ajulikana kama Mohamed Kazungu akijibu maswali 20 kuhusiana na klabu yake, amepata asilimia 99 ya maswali hayo. Wewe kama shabiki wa Man United unaweza ukajibu maswali mangapi? Zungumza nasi kwenye mtandao wa YouTube at Sport Giants TV na vile vile kwenye TikTok, utuambie wewe kama shabiki wa Chelsea au Arsenal au Manchester City unaweza ukapata maswali mangapi? Moja kwa moja tunazamia ndani ya kitengo ukipendacho cha ubashiri wako, kitengo kinachoweka paruwanja ratiba ya mechi za ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Tunakwenda kuangazia mzunguko wa 28, match day 28 ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Na mechi ya kwanza tutakwenda kuizungumzia ni mechi kati ya Wolves na Aston Villa siku ya Ijumaa ugani Molineux saa 5 usiku. Mechi hiyo unaizungumziaje, Kazungu?
Ushindi kwa Aston Villa kwa mabao 2-0.
Ndio. Ehe.
Yeah.
Wewe mbona umewapa ushindi hawa Villa?
Kwa sababu Aston Villa wakicheza ugenini wanacheza vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Saa 9:30 alasiri, Bournemouth dhidi ya Sunderland ugani Vitality Stadium. Ubashiri wako wa mechi hiyo?
Nitaenda na Bournemouth kushinda bao 2-1 dhidi ya Sunderland.
Ndio. Ehe.
Yeah.
Safi. Saa 12 jioni siku ya Jumamosi, Burnley dhidi ya Brentford ugani Turf Moor.
Brentford watashinda bao 1-0.
Ehe.
Yeah.
Liverpool dhidi ya West Ham United ugani Anfield saa 12 jioni pia.
Liverpool 2, West Ham 0.
Okay. Newcastle United dhidi ya Everton ugani St James Park saa 12 pia.
Newcastle 3, Everton 1.
Ehe. Safi. Saa 2:30 usiku siku ya Jumamosi, Leeds United dhidi ya Manchester City ugani Elland Road.
Leeds 0, Manchester City bao 3.
Ehe. Okay. Tarehe 1 mwezi Mechi saa 11 jioni, Brighton wanaikaribisha Nottingham Forest ugani Amex Stadium. Mbashiri wako wa mechi hiyo?
Brighton 2, Nottingham Forest 2.
Safi. Fulham dhidi ya Tottenham Hotspur ugani Craven Cottage saa 11 jioni.
Fulham 1, Tottenham 1.
Ehe. The Great Manchester United dhidi ya Crystal Palace ugani Old Trafford saa 11 jioni.
Manchester United 2, Crystal Palace bila.
Ehe. Safi. Mechi ya mwisho kabisa ambayo ni London Derby kati ya Arsenal na Chelsea ugani Emirates Stadium saa 1:30 usiku siku ya Jumapili.
Chelsea 1, Arsenal 1.
Ehe, draw.
Draw.
Mbona?
Mara nyingi Chelsea na Arsenal wakicheza, chances za kupata draw ziko juu.
Ndio.
Kwa sababu ya ile wako very compact. Na huwa pia wanacheza mpira ya wako na uhasama fulani pia. So mechi yao inakuwa ngumu.
Ndio.
Kudecide na 90 minutes si rahisi.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sana. So mi naona draw sana sana ndio itakuwa.
Safi. Naam, tumefikia tamati ya kipindi ukipendacho cha EPL Mtaani. Shabiki wa klabu ya Manchester United akibashiri kwamba mechi kati ya Arsenal na Chelsea ugani Emirates pale, Arsenal watatoka sare ya goli 1-1 dhidi ya The Blues. Kumbuka hiyo ndio mechi ambayo inaangaziwa sana kwa sababu Arsenal wakiweza kuteleza kidogo, Manchester City apande juu, basi ligi huenda ikapotea. Naam, mimi ni Kinda mkandamizaji Wycliffe Musau na nakuaga kwa msemo kwamba siku ya nyani kufa kila mti huteleza. Hadi Jumapili ijayo, kwa heri.